Naitwa Kenneth Mkapa, mchezaji wa zamani wa Yanga. Leo tumealikwa hapa kuwa sehemu ya wachezaji wa zamani ambao tumeenziwa kwa ajili ya kumbukumbu ya uzinduzi wa tawi hili la Chalinze, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Mbunge Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, na kwa bahati nzuri pia Rais wa klabu wa Yanga ndiye ambaye alikabidhi cheti cha uthabiti kwa ajili ya tawi, na mimi na wenzangu wawili ambao ni Mohamed Hussein pamoja na Edibi Lunyamila tumekuwa sehemu ya wachezaji wa zamani ambao tumepewa heshima ya kuwa sehemu ya kumbukumbu ya watu ambao walikuwepo katika uzinduzi wa tawi hili. Tofauti ya wakati huu na wakati wa zamani ni kubwa. Zamani wachezaji wetu au sisi wachezaji tulikuwa tunacheza kwa kwani lazima tulikuwa tunacheza kwa ajili ya mapenzi ya timu. Siku hizi imekuwa kama ni nusu mpira wa kulipwa, kwa maana semi professional, ambapo wachezaji wanalipwa na mikataba ambayo inawafunga katika kazi na namna ya kulipwa. Hiyo ndio tofauti ambayo ipo. Na siku hizi vile vile ni kwamba kuna vifaa vingi ambavyo vinatumika kwa ajili ya mazoezi, tofauti na zamani ambapo ilikuwa aidha vifaa vigumu, aidha wenyewe kwa wenyewe, au kutumia rasilimali maeneo, kwa maana ya michanga, vilima ilikuwa inatumika kufanyia mazoezi. Sasa hivi kuna vitu ambavyo vimerahisishwa sasa, ambapo inaendana na maendeleo makubwa ya namna ya matibabu kwa wachezaji. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ambayo mimi naiona, na mpira umebadilika kwa maana ya hata sayansi ile ya mpira, kwa maana ya walimu pia imekuwa ni tofauti sana. Sasa hivi kuna aina nyingi za namna ya kucheza ambapo matumizi ya ufundi na ujanja na uwezo wa kimwili pamoja na utimamu wa akili ni makubwa sana, tofauti na zamani ambapo sehemu kubwa ilikuwa wachezaji umahiri wao ni vipaji, ambapo mtu akiweza kumudu kucheza nafasi fulani, mwalimu akiwa mahiri katika kuwapanga kwa maana ya nafasi ambazo wanacheza, basi anaweza kupata timu nzima nzuri ikapata matokeo. Sasa hivi mbinu na ujanja unatumika sana. Hiyo ndio tofauti ambayo mimi naiona. Haiwezi kufanana tangu wakati huo mpaka wakati huu. Wachezaji wote ambao walikuwa wanacheza katika nafasi tofauti tofauti, aidha alikuwa na kipaji kikubwa sana, aidha cha kati, aidha cha chini, hawezi kufanana kabisa na mtu mwingine ambaye sasa hivi yupo katika kwa maana ya ulinganifu wa nafasi. Hata mkiwa wachezaji 10 katika nafasi moja, kama kutakuwa na mahiri, basi kutakuwa na wengine ambao wana tofauti au wana upungufu wa uwezo ambao yule ambaye yuko juu anao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hamwezi kulingana, hata mkiwa 10, mtu wa kwanza mpaka wa 10 wote watakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba kuna fulani alikuwa anacheza kama ambavyo mimi nilikuwa nacheza, kwa sababu vitu ambavyo mimi nilikuwa natumia kuvifanya mbali ya mafunzo ya walimu ni vitu vingine kabisa ambavyo mimi naamini vilikuwa vya kwangu tu kwa kipindi hicho, kiasi kwamba sasa hivi huwezi kupata mtu ambaye unaweza kusema kwamba hii ni kopi halisi ya aina ya uchezaji ambao Kenny Mkapa wa zamani alikuwa anacheza.
Macho Media, thamani kwa wote.